Kwenye kurunzi za kimichezo nipo na Agnes Simba, Aggy Simba. Tunaenda kuzungumza kwa yale ambayo niliyoweza kuyaandaa hii leo. Aggy, mambo, habari za jioni?
Alama, mambo vipi?
Mbona umeshika tama? Kulikoni?
Njaa.
Njaa tena? Simba si mko vizuri?
Si njaa jamani, msimu huu hatuna makombe, kwa hiyo njaa ya
Kwa hii ni njaa ya makombe, sio njaa ya tumbo.
Njaa ya makombe.
Wewe unahisi msimu huu umemalizika, klabu ya Simba, mnahisi mmefeli wapi mpaka kuweza kukosa mataji yote haya mawili na kule Afrika kuishia katika hatua ya robo fainali? Unahisi mlifeli wapi?
No, Simba msimu huu tumefeli. Of course sio makubwa. Kufeli timu ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho kinatokea. Timu yoyote inaweza ikakosa kombe, timu yoyote inaweza ikafanya vibaya kwenye msimu. Lakini kwa upande wetu pia kukosa kwetu ubingwa inaweza ikawa ni sehemu ya kimchezo, lakini na pia kuanzia mwanzo wa msimu unajua, unaona dalili kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo tumefeli kwenye usajili, usajili wetu sio mzuri kwa misimu hii miwili, hatujafanya kitu ambacho hatujafanya usajili mzuri, japokuwa hatusemi kwamba timu yetu inafanya vibaya. Tunafanya vitu vikubwa, tumecheza Champions League, tumefika mpaka hatua ya robo finali na tumecheza na timu ambazo ni kubwa, lakini tumefanya vizuri kwa upande wetu, japo hatujaweza kuqualify kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ukiangalia hatujafanya sana vibaya, lakini pia ndo hivyo tumekosa ubingwa. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vimefanya timu yetu haijaweza kuperform vizuri. Kwa hiyo ni pamoja na usajili, inawezekana pia
Yeah.
inawezekana pia kuna mambo mengine pia ya nje ya uwanja tofauti na unajua ukisema
Au ndani ya field mzima.
inawezekana kuna vitu sintofahamu. Unajua timu kukosa ubingwa kunaleta vitu vingi. Unaweza kuwa umebadilisha makocha, hujafanya kama hivyo nisema hujafanya usajili mzuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kuharibu kile ambacho kilikuwa kimeanza mwanzoni, unakuja unakata, unaleta mwingine anakuja na mifumo yake mpaka aanze anaye akubalike. Kwa hiyo vitu kama hivyo, so tumefeli. Kwa hiyo tunakubali kufeli.
Na mmekiri mmefeli.
Tumefeli kama kiongozi mkubwa amekuja akasema kwamba tumefeli.
Hamna ubishi.
Kwa hiyo mimi nani nikatae kwamba tumefeli? Tumefeli, ndio maana hatujaweza kupata kombe hata moja msimu huu, lakini sio kwa ni kufeli. Lakini pia unaweza kuwa umefanya vizuri, umefanya performance nzuri kwa mashindano ya CAF, lakini pia ubora wako unaanzia nyumbani kwako. Kwa hiyo kwa hii miaka miwili wenzetu wamechukua nafasi, kwa hiyo tumefeli. Kwangu mimi tumefeli.
Kuelekea katika usajili huu ambao unaenda kufanyika, unadhani unawapa angalizo gani viongozi wa Simba? Wanatakiwa wafanye nini kuelekea katika usajili? Maana msije mkateleza kama msimu huu mlivyokuwa mmeteleza. Una nini cha kuambia uongozi?
Kwanza ni wakati wa kutuliza kichwa, kutuliza akili, kufanya kitu ambacho ni bora. Wanasimba tunahitaji usajili ambao ni wa maana. Ukiangalia mbele yetu, mbali na ligi ya Tanzania, kombe la Azam Federation, lakini pia kuna Champions League, pia kuna Super League. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja mbele yetu. Kama tunaenda kucompete na wakubwa, kwa sababu hata ukiangalia zile pot mbili za Super League, zile timu za kwenye poti ya kwanza ni timu ambazo zipo juu kwa ubora na hii poti ya pili. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na timu ambazo ni bora. Kwa hiyo unapenda kukutana na bora, na tunajua tumeshapambana nao, tunajua tumeshakutana na hao bora, tumeshaweza kuwafunga. Nafikiri ambaye tunamtaka zaidi labda Mamelodi hatujakutana, lakini Ahly, Wydad au tushacheza nao, tumeweza kufanya vizuri nyumbani kwetu. Kwa hiyo unapokwenda kucheza sasa na zile timu kubwa, tumeona tunaishia hatua hizi za robo finali, tunaishia hatua hizi, tunatoka robo finali. Sasa tunahitaji kufanya kitu ambacho ni kubwa, kufanya usajili mkubwa ambao kidogo utaendana na ubora wetu, tufanye ubora ambao kidogo hata uendane kidogo na wale, japo tunajua wao ubora wao ni mkubwa zaidi, wana wachezaji wenye quality hali ya juu, lakini sisi kidogo tuendane nao ili tuweze kufanya vitu vikubwa, tuweze kufika mbali pia.
Kwenye mashindano haya. Kutibu yale vile vidonda ambavyo viko kwenye mioyo ya wanasimba, lazima ufanye usajili ambao ni wa maana na usajili mkubwa na usajili mzuri. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunakitarajia na tunatamani kifanyike kwa msimu unaokuja.
Kumekuwa na mambo mengi sana, kuna baadhi ya wachezaji wanajumuishwa kwa msimu huu kusajiliwa. Kuna wengine wanasema kwamba Cesar Lobi Manzoki anatakiwa arejee pale tena apate usajili aje kusaidiana kina Giants Otos Baleke. Kuna wengine wanajumuishwa kina Olojo, kina sijui na Gete, sijui kutoka Bamako, kutoka Rivers United, kutoka pale Raja Casablanca. Unadhani nyie kukitazama kikosi chako cha Simba, unadhani mnahitaji wachezaji wenye kaliba ya wachezaji gani kwenye kikosi chenu cha Simba?
Sisi tunahitaji wachezaji ambao ni bora. Lakini haya yote ambao hao wote ambao unawataja wanahusishwa na Simba ni habari za mitandaoni. Nafikiri sio habari za Simba. Na hata za Manzoki, sioni Manzoki akija msimu huu kuja Simba, labda mwakani dirisha dogo, lakini kwa huu msimu unaoenda kuanza sidhani kama atakuja Manzoki. Lakini hao wengine wote wanaozungumziwa ni habari za mitandaoni, na kitu kikubwa kwamba sasa hivi hatuamini kutoka mitandaoni, na ukiona inayozungumziwa tu na wachezaji wanaenda Simba, lakini timu zingine hatuoni wakisema wanaenda timu fulani, ni Simba tu, wanakuja Simba tu. Yaani kila mchezaji ni Simba tu, anahusishwa na Simba. Mwisho wa siku baadaye waje waseme Simba walimtaka wakamkosa fulani, wakamchukua wakampata. Hapana. Sisi hatuja viongozi wetu au Simba hawajasema kwamba wanajihusisha na mchezaji fulani au wanamtafuta mchezaji fulani. Hizo ni habari za mitandaoni. Lakini mimi ninachotamani kama nilivyokuambia, nataka quality ya wachezaji, tuwe na quality bora. Ukiwa na first 11 ipo ndani inacheza, kule kwenye benchi unaangalia kuna watu ambao, kuna mtu ambaye anaweza akaenda akamtoa Chama pale, Chama akafanywa sabu akakaa benchi akacheza mchezaji mwingine ambaye ataendana na Chama. Tunataka vitu kama hivyo, na hivyo ndo vitu ambavyo tumevikosa kwa hii misimu miwili. Kwa hiyo tunatamani kuona quality kubwa ya wachezaji. So unakuja mchezaji ambaye anaweza yani unakuta maybe anacheza labda tuseme Mzamiru. Mzamiru akiwa ameumia, hakuna mchezaji anayekuja kukava nafasi ya Mzamiru. Hakuna mchezaji atakayecheza kama Mzamiru. Ukimwona Kanuti hayupo, basi hakuna mchezaji wa kaliba ya Kanuti atakuja kukava ile nafasi ya Kanuti.
Na sawa dogo hapo bana.
Ya, Sawadogo yupo lakini bado hana kiwango kile ambacho ni cha Kanuti. Kwa hiyo hajafikia kile kiwango. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo tunavikosa. So I wish kuona Simba ambaye ina kikosi kipana ambayo hata mchezaji mmoja akiwa hayupo mwingine anaweza take over.
Tutoke hapo tuelekee upande wa pili wa majirani zenu kule, wameingia fainali. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani? Wanaenda kucheza na Waarabu, na miongoni mwa vitu ambavyo wao wanavisema kwamba wao ndio Yanga ndio klabu ambayo inayomuweza Mwarabu yoyote yule ndani Tanzania na nje ya Tanzania. Una nini cha kusema?
Yaani wanajisifia hivyo kwa sababu tu wamemfunga yule Mwarabu wao kwenye makundi.
US Monastir. Huenda
Au kuna kingine zaidi ya hiyo?
Mwarabu mwingine
Kwa sababu sioni Mwarabu mwingine zaidi ambao Yanga wamemfunga. So
Klabu Africain Aziz Ki kule Tunisia mpaka wanaingia
da. Sasa ni timu gani hizo wanazokutana nazo? Unajua kuna wakati mwingine sawa, jisifu basi, macho ajisifu kwa sababu wanakutana na timu ambazo ni mimi nawaita majimaji ya Nigeria, majimaji sijui ya Tunisia, majimaji ya Rivers, ya majimaji.
Rivers United ya Nigeria
Yaani wamekutana na timu ambazo ni nyepesi sana.
hazina viwango
Ya viwango, wana viwango gani? Kama mechi hii ya nusu finali wameenda kucheza na Marumo ambayo wanashuka daraja, rafiki yangu.
na Marumo.
Afu eti unapiga chafu ya mocho wale unajisifu.
Kwa hiyo kushuka daraja, yaani umepeleka bomu mchwani, alafu mwisho wa siku unajisifu umeua watu kwenye vita, kumbe wale wamejifia muda
Afu eti unajisifu. Wakati wale washajifia muda mrefu. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinawakuta wao. So kukutana na hizi timu nyepesi basi wasijisifu sana. Hebu wakutane na zile timu ngumu ngumu afu tuone wanafanya vitu vikubwa.
kama timu zipi
Wydad, Mamelodi wacheze na Ahly. Yeah, walifeli tu kwa Al Hilal wakarudi shirikisho. Walifeli kwa Al Hilal wakarudi shirikisho. Kwa hiyo bwana, waache kujisifu sana na kuongea sana. Bado wana kazi kubwa ya kuja kufanya. Kucheza finali na USM Alger so Kitu sio jambo la kuchukulia wepesi wepesi. Kikubwa ni wanatakiwa pull up their socks, wapambane ili waweze kama wataweza kuchukua hilo kombe basi wafanikiwe, lakini sio kwa mdomo. Sio kila kitu ni rahisi na wanaweza kupita kirahisi. Yeah.
Unapokitazama kikosi cha Dar es Salaam Young African, unadhani nyie wamewazidi sehemu ipi labda?
Hawajatuzidi kwa chochote. Na ndio maana kwenye msimu huu Simba ni timu bora karibia kuliko wao. Ni sisi ndio timu ambayo haijafungwa mechi nyingi kwenye ligi. Wao wamefungwa mechi mbili, Simba amefungwa mechi moja. Kwa hiyo na pia Simba ni timu ambayo inaongoza kwa magoli mengi. Sawa. Kwa hiyo sioni ubora wao mkubwa. Ubora wao ni kwa sababu wamekutana na timu nyepesi. Hapo ndo maana wanaonekana wao ni bora. Yaani hicho ndo kitu kikubwa, lakini hawana ubora wote. Yeah.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho nyie mmewacha.
Hawana chochote walichotuzidi zaidi ya kukutana na timu ambazo ni nyepesi. Huo ndo ukweli na ukweli utabaki kuwa wazi. Hata kama leo Simba ndio ingekuwa inacheza shirikisho, kombe ambalo wao wenyewe au aliyekuwa msemaji wao ambaye amefungiwa alisema kwamba ni kombe la losers. Alituambia sisi Simba tukiwa tunashiriki kwamba tunajisifia kushiriki kombe la losers ambao wao leo wanalishangilia hilo leo la losers. Kama leo Simba ndio angekuwa anacheza basi ilikuwa ni wazi. Ukiulizwa swali kwamba Simba ataleta kombe unasema yes ataleta kombe kwa sababu iko wazi. Hata timu wanaweza kukutana nazo, lakini ndio maana wao wanapofika kwenye hatua ya finali tunaona kidogo pana utata wao kuja na kombe, lakini ingekuwa ni Simba tushamaliza kazi siku nyingi. So wasijisifu sana, wajisifu kwamba msimu huu wamepata bahati. Yani ni bahati yao, sio uwezo, bahati ya kukutana na hizo timu. Ila uwezo sio kwamba wana uwezo, hawana uwezo huo. Hawana uwezo huo. Yeah.
Unavyoitazama tu Simba hii, tuitegemee Simba itakuwaje msimu unaokuja? Kama watasajili vile ambavyo,
Kama unajua mimi huwaga sipendi kutoa maneno makali sana. Naambiwa natetea viongozi, tunaambiwa tunalipwa hela, tunaambiwa tuna nini, lakini mimi sometimes naheshimu mpira. Umeelewa? Na uheshimu mpira, mpira una njia zake, mpira una namna yake, lakini kama tukichanga karata zetu vizuri kwenye usajili msimu huu, tukaboresha kikosi chetu vizuri, basi naiona Simba ambayo itakuwa bora sana msimu unaokuja. Kama
mbona unatumia kama.
tuki Yes, kwa sababu kwa miaka hii miwili kidogo tumeteleza kwenye sehemu ya usajili, hapo kidogo kuna ukakasi. Kwa hiyo kama tukifanya vizuri kwenye kuboresha kikosi